Moja kati ya mambo ambayo yanatufanya tukwame kwenye maisha na yanaturudisha nyuma ni hali unayokuwa nayo ndani ya kutoongoza mawazo yako. Unakuta wakati mwingi ambapo unataka kufanya hili, mawazo yanakusukuma kwenda kwenye eneo jingine, na kwa sababu hiyo unajikuta tu kwamba yale unayokusudia, uliyoyawekea malengo, huyafikii. Mahali ambapo ulifika uanze kazi, unakuta mawazo yamehama, yameenda kwingine. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kwa kila mtu kuhakikisha ya kwamba anayaongoza mawazo alionayo. Bwana asifiwe. Hakikisha kwamba mawazo yako yanaongozwa. Usipoyaongoza mawazo, utajikuta unaishi maisha ya ajabu. Mawazo yako yanapaswa kuongozwa na sio kuachwa huru bila uongozi wowote, kwa kuwa yana tabia ya kushikamana na mambo manyonge. Yaani wakati unataka ufanikishe jambo fulani zuri, unajikuta mawazo tu yanakusukuma, unataka kwenda kwenye mambo ambayo ni madhaifu. Mahali ambapo ulitamani ungejenga, unajikuta tu yanakupeleka kwenye mambo ambayo hayatakuwa na msingi ambao utakuvusha na kukupeleka ng'ambo nyingine. Kama utakumbuka, zamani tulikuwa na mchezo tunacheza wa kurusha tiara. Tunatengeneza karatasi inafungwa kamba ndefu, alafu inarushwa juu, kwa hiyo inapelekwa na upepo. Mawazo nayo ni kama tiara. Nafikiri wengi mnakumbuka. Na huu mchezo tumekuwa tukiucheza mara nyingi tukiwa watoto. Sasa ukikosea ukaachia ile kamba ya kushikilia tiara, ile tiara itaenda inakotaka yenyewe. Na ndivyo ilivyo mawazo tulionayo. Usije ukaachia kamba ya kushikilia mawazo. Ukiachia kamba, mawazo yataenda mbali na utajikuta unafanya mambo mengi usiyoyataka, kwa sababu kwa kawaida mawazo yenyewe hujisukuma sana yashikamane na mambo manyonge. Sasa wapendwa, tuangalie kwa pamoja Mathayo sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 4. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie kwa pamoja Mathayo sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 4. Tunaambiwa maneno haya, anasema akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Kwa hiyo mazungumzo waliozungumza hawa waandishi waliyazungumza nafsini. Mawazo ni mazungumzo ndani ya nafsi. Unajijadili namna mambo yanavyokwenda, namna vitu vinavyotakiwa kufanyika. Sasa haya mazungumzo yasipotunzwa na kuongozwa vizuri, utajikuta unajadili mambo manyonge sana, mambo ya ajabu sana, mambo yasiyo mema ndani ya moyo wako. Aya ya 4 tunaambiwa kwamba naye Yesu hali akijua mawazo yao, Yesu alipata uwezo wa kutambua kile wanachowaza, akasema, mbona mnawaza mambo manyonge, mambo maovu mioyoni mwenu? Kwa hiyo ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka mawazo mabaya. Hebu fikiri jambo hili. Yaani Yesu yuko katika kuponya, kuokoa maisha ili mtu awe huru, lakini waandishi wanawaza mambo mabaya. Na wewe hivyo hivyo, kuna maeneo ambayo umekaa ni maeneo mazuri, umeingia kanisani, umeingia ibadani, lakini mawazo yako mbali kabisa. Yaani umeketi hapa, lakini unajikuta mawazo yanakimbia, yanaenda kwingine. Usipoweza kuyadhibiti na kuyaongoza mawazo yako, utajikuta mahali ambapo ungefanikisha jambo umeshindwa kulifanikisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kama kanisa tuwe na uwezo wa kuyadhibiti mawazo. Tusije tukayaacha huru yakaenda hivyo, tukawa kama hao waandishi. Yesu anaponya, wao wanawaza maovu mioyoni. Yesu anaokoa, wao wanawaza maovu mioyoni. Na ndivyo ambavyo tunaishi kwenye maeneo mengi ya maisha. Unaweza kuangalia pia Mathayo 15:18-20, Mathayo 15:18-20, Mathayo 15:18-20. Ana Tuandikie maneno haya, anasema bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayazungumza lakini yanatoka moyoni, kwa sababu tunayawaza kwanza ndipo tuyaseme. Kabla hujasema, kabla hujatenda, ulianza na wazo. Lile wazo ndio linaiva, linakuwa maneno na linakuwa matendo. Anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Mambo haya yote yamefichwa ndani ya moyo wa mtu, yanatoka huko katika moyo: mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati. Nataka uangalie hayo mawazo mabaya. Ukiuacha moyo wako hivi bila Yesu, utajikuta tu ndani ya moyo wako kunatokea mawazo mabaya. Unawaza vitu ambavyo ni vya kuharibu, vitu visivyo vya kujenga, vitu ambavyo vitakuletea maisha duni, manyonge na madhaifu. Kwa hiyo lazima ukae miguuni pa Kristo. Lazima umruhusu Kristo Yesu aingie ndani ya moyo wako ili uweze kujijenga na kujiimarisha, usiwe mtu wa kuwaza mawazo mabaya katika maisha yako. Tunaambiwa katika aya 20, anasema hivi, haya ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Mara nyingi tumeshughulika na mambo ya nje na tumeacha kuangalia yaliyo ndani. Nenda hata kwenye maombi yetu tunashughulika na vitu vya nje, lakini kama mawazo hayajakaa sawa, Mungu atakupa kitu na bado utakiharibu. Hata Sauli alipewa ufalme, lakini kwa sababu mawazo ya moyo hayakukaa sawa, akajikuta amepoteza ufalme. Kupewa jambo na Mungu kuna kuhitaji wewe kutunza mawazo yako ili uweze kutembea na ile baraka sawasawa, uweze kutembea na ile neema sawasawa. Yawezekana kuna vitu vingi Mungu anaviachilia kwenye maisha yako na vingeweza kukufikisha mbali sana, lakini kwa sababu usivyoongoza maisha yako umejikuta ni mtu wa kuwaza mambo mabaya, na kwa sababu hiyo unapoteza kila siku. Mungu mwenyewe alipoipiga dunia kwa gharika, na baada ya kuipiga dunia kwa gharika anajiambia yeye mwenyewe kwamba hataipiga tena nchi, na sababu kubwa ni mawazo ya moyo wa mwanadamu. Fikiri alikuwa amesafisha kabisa, lakini bado mioyo ya wale waliobaki iliendelea kuwaza vibaya. Mwanzo sura ya 8 aya 21. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo 8:21. Tunaandikiwa hivi. Angalia vizuri, angalia vizuri kabisa aya hii. Anasema hivi, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Agano la Kale lilikwama hapo, lilikoma hapo. Mungu akaanza kuandaa plani mpya ya kumwokoa mwanadamu, kwa sababu kwa kusafisha dunia kwa maji haikutosha, maana bado mawazo ya wale 8 waliobaki yalikuwa ni mabaya. Tangu ujana wao walikuwa ni watu wa kuwaza vibaya. Fikiri Mungu amesafisha, amechagua walio wema akawaweka mahali, alafu akaondoa wale waliokuwa na mawazo mabaya, lakini bado moyo wa mwanadamu ulikuwa umefungwa na mabaya. Na ndipo anaweka upinde wa mvua, anasema hata ipiga tena nchi kwa sababu hiyo. Sasa na wewe kuwa makini sana, mruhusu Mungu aliyetuletea agano jipya kupitia Yesu Kristo aingie ndani yako na kukuumba upya, kwa sababu maji peke yake hayakutosha kuisafisha dunia, hayakutosha kusafisha mawazo. Tunamhitaji Yesu aingie ndani yetu ili tuweze kusafishwa. Na ndio maana mara nyingi nawaambia watu, kama hujaokoka mpaka leo, unachelewesha mambo mengi kwenye maisha yako. Tusome pamoja Wagalatia sura ya 5 aya 24. Wagalatia sura ya 5 aya ya 24. Wagalatia sura ya 5 aya 24 tunaandikiwa maneno haya. Nasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Narudia tena kukusomea. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili. Tusome maneno hayo pamoja, pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo Tunaona kabisa kwamba mtu yoyote anayeshikamana na Kristo, yule aliye wa Kristo, anausulubisha mwili, lakini si mwili peke yake, pamoja na mawazo mabaya. Hili ndilo agano jipya ambalo Mungu anatuletea ili tupate kuokolewa, kwa sababu kifungo hiki cha mawazo hata aliposafisha kwa maji hakikuweza kuondolewa. Matokeo yake anatuletea damu ya Yesu Kristo, anatuletea msalaba wa Yesu Kristo, ili katika huo na mawazo mabaya yasulubishwe hapo. Ndiyo maana tunasisitiza umpende Yesu kwa moyo, ili upate kuishi ukiwa na mawazo mema, ukue ukijengeka. Utashangaa kuona watu ni watu wazima, wa heshima sana, lakini angalia mawazo wanayowaza ndani ya mioyo yao. Ni mambo manyonge, duni, madhaifu, vitu vya ajabu na aibu ndio unavikuta ndani ya mioyo ya watu. Ni kwa sababu hatujashikamana na Yesu Kristo sawa sawa. Lakini ukikubali kumshika Yesu Kristo, ukawa wa Yesu Kristo, mwili wako unasulubiwa pamoja na mawazo mabaya na tamaa zake mbaya. Mungu anakupa neema na uzima wa kuweza kuishi katika hali ya kuwaza mambo yaliyo mema. Na ndivyo unavyojengeka na kufanyika imara zaidi, na neema yake inasimama pamoja nawe kwa namna ya ajabu. Kwa sababu hiyo, muda mwingi wa maisha yetu unatakiwa kuwekezwa katika kusafisha mawazo. Jitoe sana, safisha mawazo ya moyo wako ili yawe safi, upate kumpendeza Bwana. Na tusome tena Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ile ya 10 aya ya 3 hadi ya 5. Wakorintho wa pili sura ya 10 aya ya 3 hadi ya 5. Tunaambiwa mambo ya msingi sana katika aya hizi. Tumekuwa tukizisoma mara nyingi katika maisha yetu ya imani. Anasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Angalia vizuri sentensi hiyo. Kwanza imewekewa mabano, lakini mwisho wa sentensi kuna nukta mkato. Na siku zote nimekuwa nikiwaambia kwamba nukta mkato inatupa ufafanuzi zaidi. Maneno yanayofuata baada ya nukta mkato ni kutoa ufafanuzi zaidi wa kile kilichotajwa, kwamba hizo ngome tunazoziangusha ni zipi. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kumbuka kwamba katika Agano la Kale ilikuwa ni upanga wa chuma na kuua. Ili ushinde vita lazima upigane kama vita vya Daudi. Ili ushinde vita lazima ainuke Samsoni, mtu mwenye nguvu na mabavu ya nje. Lakini tunapoingia kwenye Agano Jipya, hatuna tena silaha za mwili, tuna silaha zenye uwezo katika Mungu ili kuangusha ngome. Wakati ule wa kwanza ili tuhitaji upanga ili tuweze kuangusha, ili tuhitaji kombeo ili tuhakikishe ya kwamba Goliati amekwenda chini na ndipo tupate utukufu. Lakini hapa ziko silaha za vita, na hizi si za mwili, bali zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Angalia ngome gani tunazoziangusha. Aya ya 5 anasema tukiangusha mawazo. Sasa sisi wengi tumewekeza nguvu katika kuangusha shangazi, kwa sababu umesikia na kuendea kwa mganga, unaangusha hiki, unaangusha hiki, unamwangusha huyu fanyakazi mwenzako, maombi yako ni ya kukatakata, ya kuvunjavunja watu na kufanya hivi. Unasahau habari za mawazo yako mwenyewe kwamba yanakukwamisha, yanakuangusha, yanakuzuia usione neema na baraka ya maisha, kwa sababu umeyaruhusu tu unaruhusu tu moyo uwaze unachotaka, na unakaa katika hayo mawazo, baadaye yanakuwa tafakari yako ya kila siku, na baadaye yanaanza kuwa maneno, na baadaye yanakuwa matendo ya maisha yako. Sasa lazima uwe makini. Kitu kimoja kikubwa unatakiwa kukiangusha ni mawazo. Ukiweza kuangusha mawazo, basi utakuwa ni mtu safi. Hakuna mtu atakutokea kwenda kwa mganga akafanikiwa, kwa sababu moyo wako ni safi. Unakuwa haufai tena kukaa kwenye vyungu vya kiganga. Unakuwa haufai tena kukaa kwenye vibuyu vya kiganga. Utasikia tu story huko, yule jamani, hata tukimfanya hivi, hata tukimfanya hivi hatumpati. Kwa nini? Kwa sababu umeangusha kila mawazo mabaya. Anasema na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haya ndiyo maombi tunapaswa kuomba.
Hii ndiyo kazi tuliyo nayo katika imani, kwamba mawazo yote yaliyo dhaifu, mawazo yote yaliyo mabaya, tuyapige, tuyapige, tuyaangushe, yasiendelee kutawala maisha yetu. Kwa hiyo fanya bidii sana, tenga muda wa kutosha, hakikisha ya kwamba ngome zozote za mawazo zinazojengeka, ya kwamba wewe hutafanikiwa, ya kwamba watoto wako watakuwa duni, hayo yaangushe, yaangushe. Kila fikra ipate kumtii Kristo, fikra yako ipatane na neno. Hivyo ndivyo utakavyoweza kusimama imara. Hivyo ndivyo utakavyoweza kujengeka. Hakuna mtu atakayekuangusha ikiwa mawazo yako yamesulubiwa katika msalaba wa Kristo, kwa sababu utakuwa ni mtu mwema mwenye kujijenga. Sasa ngome zipi ambazo kwa kawaida shetani anaruhusu zijengeke? Mawazo ya mwanadamu yanaangukia katika ngome kubwa nne. Mawazo ya mwanadamu yanaangukia katika ngome kubwa nne. Shetani hutuvuta sana katika hizo ngome. Tukae tunawaza hayo, tukae tunafikiri hayo. Cha kwanza huwa tunakaa mara nyingi tunawaza zinaa. Utashangaa kuona kila eneo unavutwa katika zinaa. Angalia matangazo yote, yasipokuwa na sexual content, yasipowekewa ladha ya zinaa, hayawi mazuri, hayauziki, hayatazamiki. Kwa hiyo inabidi yawekwe hivyo ili kutuvuta mawazo yetu yakae huko. Angalia watu wanavyovaa leo, ili mawazo ya watu yavutwe katika zinaa, wasikae katika mambo yaliyo mema. Kinachowindwa ni mawazo, ili zijengeke ngome katika mioyo ya watu ambazo ni ngome mbaya, na sisi tunapaswa kusimama kuziangusha hizo. Kila mahali unapogeuza macho kutazama, unavutwa kwenye zinaa. Lazima neema ya Mungu iwe ndani yako. Lazima ukubali kuwa Yesu Kristo ili ushinde hayo mambo. Utashangaa kuona kila eneo sasa hivi kunaumbiwa ladha hiyo. Mawazo yetu yawe yanakaa hapo, tunavutwa kila mahali. Angalia mavazi tunayovaa, wa kike kwa wa kiume, yanatuvuta huko. Tuyafikiri hayo, tuyawaze hayo. Kila mahali panawekezewa hiyo nguvu. Lazima tuwe makini ili kuponya maisha yetu. Lakini mawazo ya mwanadamu, ngome nyingine ya pili ni kuwaza mshahara. Tunawaza malipo tu, hapa mtanipa nini, hapa mtanipa nini. Tumefika mahali hata kazi hujafanya unafikiria malipo. Unatamani ungevuna sana mahali ambapo hujapanda sana. Tunawaza tu hivyo. Ngome ya tatu, cheo na nafasi. Wapendwa, tunagombaniana mpaka huku kanisani sasa hivi, na nyinyi ni mashahidi kabisa. Tunagombaniana, tunatamani tuwe na cheo. Hata uwenyekiti wa jumuiya unapiganiwa, watu wanaung'ang'ania. Mnaelewa yanayotokea, kwa sababu mawazo yetu yanataka kujenga ngome kwamba cheo na nafasi ni vya muhimu kuliko kitu kingine chochote. Tunasukumwa huko. Ukiwa na Yesu hutapata shida, hutahangaika, na utaona Mungu akikuinua zaidi. Sasa lazima uwe makini. Kuna vitu ambavyo vinajengewa ngome za mawazo: zinaa, mshahara, cheo na nafasi. Eneo la nne na la mwisho ni chakula na vinywaji. Mawazo yetu yanaelekea kwenye chakula na vinywaji. Angalia wangapi wanaharibikiwa maisha kwa sababu ya chakula. Wangapi wanatia aibu kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu ya chakula na vinywaji. Angalia familia zinavyoteseka kwa sababu mawazo ya baba zao yameielekea pombe. Kuna namna ambazo tunafungwa katika mateso na dhiki kwa sababu ya kupelekewa mawazo kwenye chakula. Wamama, mnajua wasichana wenu wanadanganyika kwa nini? Unashangaa tu ni chipsi na Fanta Orange. Chakula tu kinateka moyo wa mtu kwa sababu mawazo yetu yameelekea huko. Na mimi huwa nawaambia dada zangu hawa kwamba cha msingi, kama unajijua una kiu sana ya chipsi, piga tu magoti walau hata siku tatu, muombe Mungu akupe mume kutoka Njombe. Wanalima sana viazi wale, au West Kilimanjaro hapa, ili tu uwe salama, mawazo yako yasije yakaharibiwa na chakula. Mnajua namna ambavyo Esau ameuza haki ya uzaliwa wa kwanza, Akapoteza kila alichonacho baadaye kwa sababu ya mawazo ya chakula. Hizi ndizo ngome zinajengeka ndani yetu. Usipokuwa makini, unaweza ukaambiwa na shetani, badili jiwe hili liwe mkate, na ukakubali, ukamkosea Mungu wako. Lazima uwe makini, mawazo yako yasielekee kwenye chakula, mawazo yako yamwelekee Bwana. Mambo yaliyo mema ndiyo mambo ambayo unapaswa kuyatafakari kwenye maisha yako. Nikusaidie kujua mambo matatu muhimu ya kuweza kuongoza mawazo yako. Mambo matatu muhimu ya kuweza kuongoza maisha yako. Angalia tu ubaoni. Mambo matatu muhimu ya kuweza kuongoza maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, shibisha mawazo. Amua kuyashibisha mawazo. Na ndio maana Mungu amekupa milango mitano ya fahamu. Amua kuyashibisha mawazo. Mathayo sura ya 4 aya ya 4 anasema hivi ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Anza kushibisha mawazo yako kwa neno la Kristo. Badilisha unavyosikia, badilisha vitu unavyotazama, badilisha vitu unavyoonja kwa ulimi wako, badilisha vitu unavyogusa kwa ngozi yako. Mawazo yako lazima yatabadilika, kwa sababu mawazo yanajengwa katika vile tunavyoviona, vile tunavyogusa, vile tunavyoonja, ndio tunapata mawazo. Vile tunavyosikia ndivyo tunapata mawazo. Hakikisha unashibisha mawazo yako. Lakini kama ni machafu, jambo la pili, safisha. Safisha mawazo. Msihi Mungu akutengeneze tena upya. Usulubiwe pamoja na Kristo mwili wako na mawazo mabaya katika mwili wako. Alafu elekeza moyo wako. Hapa ndipo penye msingi mzuri. Elekeza moyo. Unajua wewe ndio unaamua ukae katika wazo lipi. Wewe ndio unachagua ukae katika wazo lipi. Mawazo ni kama ndege wanaoruka juu ya kichwa chako. Waruhusu watue kichwani, lakini wako huko angani wanaruka. Kwa hiyo na mawazo yanapotaka kurukaruka hivi, mengine yaache yaende, lile unalotaka litue liwe wazo jema na bora. Utamuona Mungu akikuvusha kwenda juu zaidi. Namna nzuri ya kuondoka katika uwanja wa mawazo mabaya ni kuanza kuwaza mema kila siku. Amua kuwaza mema kila siku. Utajikuta umeondoka kwenye uwanja wa mawazo mabaya, na kadri unavyoendelea ndivyo utajengeka. Yako mambo matatu unapaswa kuyaanzisha. Jambo la kwanza, anzisha tabia ya kumwaza Yesu Kristo kila wakati. Katika maisha yako yote, we muwaze Yesu. Utasoma mwenyewe kwa wakati wako Timotheo wa pili sura ya 2 aya ya 8. Waza yaliyo mema, mwaze Yesu kila wakati katika maisha yako. Ukigeuka huku Yesu, ukigeuka huku Yesu. Kama ofisini wanaruhusu kuweka nyimbo zozote, weka, tafuta nyimbo zako nzuri, weka hapo. Kama unatakiwa kuwa na Biblia mahali, iweke hapo. Wewe unamwaza yeye tu, soma kamstari kidogo, endelea kutafakari na kuwaza hapo. Utajikuta unajengeka katika msingi mwema. Jambo la pili, anzisha tabia ya kuwaza namna ya kuwasaidia wengine. Ili usiwaze vibaya, anza kufikiri namna ya kuwasaidia wengine. Nitasomeshaje watoto wangu katika shule nzuri? Nitawavikaje nguo nzuri wapendeze? Nitawapaje chakula kizuri? Nitamsaidiaje ndugu yangu? Nitafanyaje juu ya mfanyakazi mwenzangu ambaye ninamuona anakuja na kiatu kimetoboka? Kwa sababu hiyo, moyo wako hautakuwa na nafasi ya kufikiri mambo mabaya. Jizoeze kuanzisha tabia ya kufikiri kuwasaidia wengine. Ukitoa hili, weka hili. Ukitoa hili, weka hili. Waza hivyo. Wafilipi sura ya 2 aya 3 hadi ya 4. Jitahidi kufikiri. Anzisha tabia ya kuwaza uzima wa milele. Fikiri kwamba wewe sio hapa. Unayo nchi mpya Mungu ametuahidia. Kwa hiyo usikae katika haya yaliyoko hapa. Usiendelee kuruhusu kwa akili zako zitamani mabaya yaliyopo hapa, kwa sababu tunao mji mwema Bwana ametuandalia mbele yetu. Wakolosai sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 5, kasome zaidi sana mstari wa 2. Mungu akutie nguvu ndani yako ili uweze kujengeka imara. Na ndio maana mwimbaji wa tenzi anaimba, peleleza na mawazo ni mbegu ya mambo, asili ya machukizo maumbo umbo.
Waimbaji, tunaweza kusimama kuimba hiyo.